Ni majira ya saa 6 dhuhuri mjini Dar es Salaam tunapokutana na kundi hili la vijana wakiwa katika mazoezi ya kawaida ya muziki. Hawa ni vijana ambao wamezaliwa na kulelewa katika wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam. Na ukitazama kwa makini utagundua kwamba mmoja wa vijana hawa ni nyota wa muziki wa kizazi kipya nchini Tanzania.
Tutafika tunakotaka.
Naye anafahamika kama Dogo Aslay kwenye ulingo wa muziki. Kituo chenyewe kikijulikana kama Mkubwa na Wanawe.
Na tuna kituo ambacho tunalelea wasanii, yani ma undergrounds wanakuja kuanzia miaka 18, miaka 9, tunachukua ambao wenye uwezo tunawasaidia kimalazi, kimavazi na kimziki.
Sura kwenye class tukutane, ready msakamane, ready msakamane, natafuta chakula nipe Mac mini chane, ready msakamane.
Samaki mkunje angali mbichi, na ndilo lengo kuu la kituo hiki cha muziki.
Mlipo komi sipo, nafanya mpate faida kuza sura kwangu mwiko mina foka mako what the haters get off my way, msipagawe, sorry, nipo mkubwa.
Ni kutokana na fursa aliyopewa Dogo Aslay alipofika hapa, ndiposa ameweza kuendeleza talanta yake ya muziki huku akishirikiana na wasanii waliobobea kama vile Mheshimiwa Temba na kundi la wanaume TMK.
Kwa hiyo dhumuni letu hasa ni kutangaza kile kituo ambacho tunahitaji kifikie hata kiwe kama Cashman walivyo kina Lil Wayne. Umeona bwana?
Naomba kidogo, naomba kidogo, naomba, naomba, naomba kidogo, japo kidogo.
Na sio vijana tu wanaonufaika na kituo hiki.
Wabaya wasio na haya wanaoifanya hip hop kuonekana mbaya. Mashabiki mnawaboa kwenye plus mwaikatoa, kwenye safi mwaika doa. Nini mnachokingojea? Sinaambia ukweli. Hip hop asili. Malumbano ya nini? Tutiane mikononi, turudishane chimboni. Kama Cheka nitatoka, natoka kwa staili yangu. Temba anatoka, natoka kwa staili yake. Kwangu haina ukungu wala haina majungu. Hiki kipaji changu kipaji kanipa Mungu.
Mama huyu mwenye miaka 51 akiwa mwanachama wa kundi hili, na sio mwimbaji tu, ni msanii wa miondoko ya kufokafoka.
Sibebeki, sipimiki hata ndani ya mizani. Nguo zangu si za fungu halali, si za magendo. Angukiwe na mti ambaye aliyokanda. Hii haina ukungu, hii haina unjungu. Kipaji changu kipaji kanipa Mungu.
Na japo wengi huenda wakahusisha mtindo huu na vijana, umri wake Bi Cheka haujakuwa kizuizi kwake kufanya kile anachopenda. Tayari Bi Cheka amerekodi baadhi ya nyimbo zake kama wimbo huu unaojulikana kama Niwe na Wewe.
Kwangu mimi ni maajabu, namuogopa babu. Bibi anitafutia sababu, bibi ananichekachekea, bibi ananilemburia, sijui nimtawanye. Bibi cheka, bibi cheka, bibi cheka, mi damu yangu changa, utaniweza?
Nitakuweza bwana, mtu mzima dawa.
Hata hivyo, kundi la wanaume TMK lililoanzisha kundi hili linakumbwa na changamoto. Kwa sasa waimbaji hao wanategemea tu mapato ambayo yanatokana na mauzo ya mziki wao.
Nimekuchagua, nimekuchagua.
Janet Chapia, makala ya Miondoko.